Bila shaka uko vizuri msikilizaji ambaye unatusikiliza kupitia 101.5, 95.3, 92.5 Iringa. Umeamka vizuri? Mimi niko hapa Dar es Salaam. Jina langu ni Abdalla Ubaidullah Ali. Yule pale DK Levi anasema atanipiga.
Oh yeah. Twende na mabusiness.
Tunaanza na hii kampuni ya Tata International iliyopo na inayojihusisha na uuzaji wa magari kutoka China, Kenya na Ghana imejipambanua kuboresha mikopo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Rajibu ni mkurugenzi wa kampuni hiyo, amesema licha ya kuboresha huduma hizo kwa wateja, wamejipanga pia kutoa ofa kwa kila mteja atakayenunua bidhaa yao.
Kwenye hii leo tukio tume launch gari yetu ambayo inaitwa Tata Nexon na tumeleta hapa kwa Watanzania wote na tayari ipo kwenye market, na hii ni updated version yake na inakuja na features nyingi ambazo zimeongezwa pia. Kama ni kwa ajili ya Mtanzania yote, na tunatoa mikopo pia ambayo kuna sister company yetu inaitwa Alliance Finance ambayo unalipa asilimia 30 alafu 70 unakopeshwa mpaka miaka 2 au 3.
Business Starter.
Kwingineko ni kwamba pale Ilala, halmashauri ya manispaa hiyo jijini Dar es Salaam imejipanga kuhakikisha inakuza sekta ya utalii ili kuendelea kuongeza kipato katika manispaa kupitia sekta hiyo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani Ilala ambacho kimeongozwa na mstahiki meya wa manispaa hiyo na mwenyekiti wa baraza hilo kwa lengo la kujadili utekelezaji wa miradi mbalimbali katika manispaa hiyo. Akijibu maswali ya papo kwa hapo kutoka kwa mjumbe wa kikao hicho, mkurugenzi wa manispaa Ilala Jumanne Shauri amesema amejipanga kuanzisha na kuendeleza pia utalii katika kata ya Zingiziwa Zoo juu kwa kuanza na wanyama wanaokula majani. Unawafahamu?
Mheshimiwa, swala la Zingiziwa Zoo ni kweli na mimi nishawahi kufika pale na kulikuwa na wananchi ambao walijimilikisha isivyo halali, na wale wananchi tushawaandikia barua. Utaratibu wa kuanzisha ile zoo tulikuwa na shida kidogo hapo katikati, tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuanzisha masuala ya utalii, lakini hapo katikati tulisubiri kidogo, lakini sasa ile nia bado ipo ya kuanzisha utalii kwa Zingiziwa. Tulikubaliana na afisa wanyamapori kwa kuanza na wanyama wale ambao wanakula majani, sababu tuliona hatuwezi kuanza na wanyama wale wanaokula nyama, sababu watahitaji nyama. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kuanzisha utalii, lakini tutaanza kufuga wanyama wale wanaokula majani. Kwa hiyo soon tutakubaliana, tuko kwenye mchakato kukamilika na tutafanya soon ili hatimaye tuanze ile zoo iweze kutuingizia fedha kama manispaa ya Ilala. Niseme kama kuna wananchi wote ambao wana sababu ile eneo tushalipima tayari. Last time kuna wananchi walikuwa wanahitaji kujenga taasisi za serikali, lakini tuliwakatalia sababu ile eneo tayari tulishapata title deed na limepimwa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba mwananchi yoyote atakayevamia hilo eneo tutamtoa haraka sana.
Aidha, katika kikao hicho kamati mbalimbali zimewasilisha taarifa ambapo naibu meya wa Ilala Saadi Kimji kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya fedha na utawala amesema kamati hiyo inaendelea kusimamia vyema miradi mbalimbali ya kimkakati katika manispaa hiyo. Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wamepaza sauti zao ili kuhakikisha changamoto zinazokumba maeneo yao zinatatuliwa ili kurahisisha huduma kwa jamii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa juzi kumejengwa shule mpya ya Olympio kwenye kata ya Gongo la Mboto, na shule ile wananchi wengi walikuwa wakipenda kupeleka watoto zao, lakini imekuwa ndogo na imejaa na wananchi wengi walikosa nafasi za watoto kusoma pale. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata za pembezoni zina maeneo makubwa sana ya kujenga shule, hivyo kwa nini pange utaratibu wa kuongeza kujenga shule za kata ili wanafunzi au wazazi wapeleke watoto zao?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Kivule miundombinu yake jinsi ya kufika kwenye ile hospitali sio rafiki. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kipindi cha masika.
Ndugu zetu hao wajumbe.
Business Starter.
Leo ni siku mpya bila shaka na kitu pia ni kipya Moses Simon, eh?
Ya kabisa.
Yeah.
Leo tunakuambia faida unazoweza kuzipata baada ya kuzingatia upangaji bora wa bei ya kile unachokiuza. Ukipanga bei vizuri tu, kuna faida zake utazipata. Ndio hizi tunakwambia hapa sasa.
Na faida zaidi atapata ambaye anasikiliza sasa hivi.
Kabisa. Yani huu ndio muda wake, atege sikio aache kufanya kila kitu. Tune in 101.5 FM.
Tutiririke sasa.
Okay. Tunasema hivi, faida ambazo wanaweza kuzipata akishakuwa amezingatia upangaji bora wa bei ya kile anachokiuza ni kwamba ataongeza mauzo sana na kuifanya biashara yake kukua siku hadi siku. Hii ni kwa sababu biashara lazima itakuwa, utapata wateja wengi, Utapata wanunuzi watakuwa wengi, watu watakuwa na, kuna kitu kinaitwa refer to a friend. Yani una mtu mmoja akishanunua anamuambukiza na rafiki yake, anamwambia bana nenda bana kwa Abdalla pale kuna biashara nzuri sana utaiona. Mimi nimeipenda hii hapa nimenunua. Na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo biashara yako itakuwa inakuwa siku hadi siku, kwa sababu ulipanga vizuri bei ya kile unachokiuza. Nyingine ni kwamba utapata faida nzuri na endelevu. Unajua unaweza ukapata ukapanga bei leo kwa sababu mtu tu hajui jirani yako anauza shilingi ngapi, akaja kaishia kwako akanunua, ukapata super profit. Niamini mimi, kesho yule mtu aliyenunua kwako kwa ile gharama, kwa ile cost, akienda kwa jirani yako kesho akakuta anauza chini yake, hawezi kurudi kwako. Kwa hiyo maana yake hiyo profit uliyoipata sio endelevu, imeishia siku hiyo moja. Kwa hiyo ukishapanga bei vizuri, sawa kabisa, ukaona kabisa biashara yako inazidi kwenda, niamini mimi faida itakuwa endelevu, kwa sababu si watakuwa wanakuja kununua mara kwa mara. Kwa hiyo wewe unazidi kupata faida na utapata nzuri, kwa sababu utakuwa umetengeneza vile kulingana na kile bei ulionunulia na bei ambayo umeuzia, katikati ndio unapata faida. Nyingine ni kwamba utatengeneza pesa nyingi ambazo zitakusaidia kukuza mtaji wako na faida pia. Unajua kuuza ni moja, lakini kutengeneza pesa nyingi ni kitu kingine. Pesa nyingi maana yake ni nini? Unapata na excess, yani ziada. Ndio maana kutengeneza pesa nyingi. Unapata pesa nyingi ambazo zitakufanya ukuze mtaji. Kama ulikuwa na milioni 1 unaenda kwenye milioni 1,500,000. Kwa kutumia biashara hiyo hautaongeza kutoka pembeni. Hiyo hiyo biashara yako inavyozidi kukua inaongeza mtaji, si ndio?
Yeah.
Alafu pia ikishaongeza mtaji maana yake ni kwamba hata faida pia inafanya nini? Inaongezeka. Kwa hiyo inatokana na wewe the way ambavyo ulipanga bei vizuri ya kile unachokiuza. Na ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba kuilinda biashara yako kwenye ushindani sokoni. Ukipanga bei vizuri, niamini mimi, unakuwa uko salama. Unailinda biashara yako sokoni. Yaani watu wote watazunguka, watakimbia huko, watakuja kwako. Yaani ile kitendo cha wateja wote kujaa kwenye duka lako. Mimi nafikiri hata mtaani Abdalla unaona.
Yeah.
Kuna duka moja linakuwa linajaa, lakini wengine wanavizia wateja. Yaani labda mtu akiona ameboreka pale anasubiri sana ndo anaenda duka la pili. Sasa ile ndio ulinzi kibiashara. Yaani kwamba yeye amejitengenezea ulinzi kulingana kwa sababu ya bei ya vitu ambavyo amefanya nini? Amepanga. Yaani bei yake inawafanya watu wote waone yeye ndo suluhisho lao kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, lakini tutaendelea Ijumaa ya kesho.
Inshallah basi kesho tutaendelea tena ndani ya The Business Starter. Jina langu ni Abdalla Ubaidullah Ali. Usiache tena kutufuatilia, na sasa hivi endelea kutusikiliza. Tupo hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Endelea kuisikiliza redio yako pendwa.
Business Starter. Business Starter.